Nisaidie kujenga mwaka huu, kwa mfano, nisaidie kujenga mwaka huu 2024. Na hiyo ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa 12 usibadili mawazo yako. Mwingine anaona sijajenga, mwezi wa 12 umefika. Anachofanya anakuja tu anasema namshukuru Mungu, hata uhai huu Mungu alionipatia ni yeye tu Mungu amenipa. Anasahau alichomuomba Mungu. Na anaona kama huko akifanya hivi basi ndio Kristo. Mimi sielewi, labda sijui, mimi sielewi. Lakini nilichoambia nikasema kama ulipanga kujenga mwaka huu, basi kazania. Mwezi wa 12 sema Mungu namshukuru Mungu amenipatia uhai. Lakini pia kwenye habari ya kujenga Mungu bado hajanifanikisha. Bado mpaka niweze kujenga. Sisi tunaenda sawa? Kama tunataka mtaji, Mungu tunaomba utufanikishe katika mtaji. Mungu asipokupatia mtaji mwezi wa 12 usibadilishe tu. Shetani anapigaga hivyo hivyo ili ujione kabisa kama Mungu amekupatia uhai, lakini huku Mungu kuna vitu vingine ambavyo anavyokunyima usiweze kuviona. Kumbe Mungu kuna mambo makubwa mawili. Kuna jambo la kwanza Mungu anafanya katika mambo ya kiroho, lakini pia jambo la pili Mungu anafanya katika maisha ya kimwili. Sasa maisha ya kimwili pia Mungu anashughulika nayo. Maisha ya kiroho pia Mungu anashughulika nayo. Sasa sisi ni jukumu letu kumshukuru mambo ya rohoni, lakini pia na kumuomba Mungu atusaidie katika mambo ya kimwili. Na kimwili tunapangilia kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, pale ndiyo Mungu anapopataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pointi nyingine, kumheshimu baba wa kiroho. Hebu sema baba wa kiroho. Kuna aina nne za baba. Kuna aina nne za baba. Baba wa kwanza ni Mungu wetu. Huyu ni Mungu wa mbinguni, sio wa dunia hii wala sio wa kuzimu. Ni Mungu wa mbinguni. Lakini baba wa pili ni mzazi wako. Baba wa pili ni mzazi wako. Mzazi wako ndiye aliyekuzaa. Hata kama mzazi wako ni mvutaji wa sigara, huyo ni baba yako, ni mzazi wako, wala usimdharau. Hata kama mzazi wako ni kahaba anajiuza, amebeba baraka yako, usimdharau. Huyo ni mzazi wako. Lakini pia baba mwingine ni baba wa kiroho. Baba wa kiroho. Baba wa nne, jina zuri sijalipata, lakini naweza nikasema hivi, baba wa huduma. Baba wa huduma. Kwa mfano, nikutolee mfano mwepesi kabisa ili uweze kunielewa. Kuna saa unaweza ukawa wewe ni mwimbaji, nitumie mfano kwa uimbaji. Unaweza wewe ukawa unapenda kuimba, si ndivyo? Sasa pale unapopenda wewe kuimba, unapopenda kuimba, unapenda uimbe kama fulani. Waingereza wanasema role model. Lakini yani unapenda uimbe, yani aliyekufanya uingie kwenye maombi, kwenye kuimba ni yule ambaye unapenda uweze kumtazama. Sasa yule unaweza ukawa unapenda huduma yake na pia umeshashawishika mpaka umeweza kuingia. Maanake swali, jambo linapokuja kuwa yule anakuwa ni kama mzazi wako katika hiyo huduma yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ndio maana anasema kuna baba aina ngapi? Nne. Lakini hawa wote uwaweke sawa, kwa sababu Mungu Baba unaweza ukasema na waacha wengine wote, Mungu ndo atakayeweza kunifanikisha. Na hapa ndo hapo Wakristo wengi sana wanadharau wazazi wengine, lakini pia huyu mzazi wa kimwili ndiye aliyekutoa kwa Mungu kukuleta duniani. Mzazi wa kiroho ndiye atakayekutoa duniani kukupeleka mbinguni.
Haleluya.
Mkishindwa kama kanisa kumthamini baba yenu wa kiroho, hata kuja mshirika mwingine kutoka makanisa mengine kuja kumthamini baba yenu. Mkishindwa kumtegemeza familia, kuna maisha mtaishi mpaka mtajihisi mpo jangwani. Kuhama hamtahama, lakini mtabaki hapa hapa. Kwa nini? Kuna siri zimefichwa kwa baba.
Haleluya.
Baba akikupigia simu, ukiona ulikuwa mbali, ukiona missed call yake, mtafute muda huo. Sema baba, samahani, niliacha simu sehemu fulani, ila naomba saizi ndo nimepokea. Kuna watu mnakaa na missed call siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mnajifanya kama mjaona. Lakini baba huko anateseka.
Kwamba huyu angekuwa ndo suluhu ya hili jambo, tungeweza kufanikiwa, angekuja hapa mara moja. Baba akisema njoo ibadani, njoo. Kama hutakuja sema baba, leo sitakuja ibadani, kuna 1 2 3. Baba ni mwelewa. Lakini watu mmekaa huko, mmekaa, na saa nyingine unashangaa mtu anashindwa kuheshimu wengine wote, anamheshimu mume, lakini mwingine amheshimu baba kiroho, anamheshimu mume, anamheshimu baba kiroho. Mwingine anamheshimu mume, baba kiroho anashindwa kumheshimu. Hapana, heshima tuonyeshe kwa wote, tuheshimu watu wote.